Kuna watu siku hizi nasikia wanatupatia mihadhara mirefu, wako na lecture inatoka hapa mpaka Cape Town, wako na lecture inatoka hapa mpaka New Delhi, ati vile sijui nini imetendeka, nini haijatendeka. Na hao viongozi sio wageni, sio malaika, hawajashuka kutoka mbinguni. Hawa ni watu wamekuwa katika viti vikubwa vikubwa serikalini. Siku ile walikuwa na viti vikubwa vikubwa kama ile kiti Fireman ako naye saa hii. Hawakufika hapa Mwandimu, hawakuleta stima, hawakutuletea maji, hawakutusaidia kupata barabara ama chochote kile. Hata kutembea hapa hawakutembea. Saa ile wametoka kwa serikali, ndio sasa wamemea pembe, wako na kimbelembele mingi na wanatuongelesha. Na sisi tunataka tuwaambia hivi, mwaka ujao ni mwaka wa mtihani, na viongozi watawekwa kwa mtihani, kila kiongozi kutoka MCA mpaka rais. Na ile itatetea kiongozi, sio kuongea mingi, sio kimbelembele, sio kifua. Kazi ambayo umefanyia wananchi ndio itakuokoa, ndio itakutetea. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Rais Ruto atatetewa na soko ya Diani. Rais Ruto atatetewa na hii umeme ameleta hapa. Rais Ruto atatetewa na miradi ya barabara, miradi ya umeme, miradi ya uchumi samawati. Shimoni Port itamtetea siku ile atakuja hapa, siku ya mtihani. Niseme nisiseme? Mimi Fireman pia nitaulizwa maswali. Ni lini ulisaidia kufuatilia miradi gani ya Msambweni, ya Kwale ikapatikana? Ndio sasa muendelee na Rais William Ruto. Kwa hivyo wale wanatupigia kelele watulize boli, wakati bado haujafika. Na next year hakuna mambo mengi, hakuna story mingi, ni mtu na kazi yake, kiongozi na kazi yake. Ukifanya kazi unaendelea, kama hakuna kazi unapotea. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Ni nini inasaidia nyinyi kuamua nani kiongozi? Si ni kazi ya kiongozi? Ni kazi ama ni siasa? Ni kazi ama ni fitina? Si ni kazi jameni?